Sasa shoga yangu, ngoja nikwambie, mimi kupelekwa kule kwenye matakataka sipendi. Nikwambie tu ukweli, mimi napenda kukaa ofisi ambazo ni safi safi, umenisikia? Lakini sijakataa kufanya kazi. Wewe utakuwa unaenda unajipendekeza, una nini? Mavazi yangu haya yamekaa kukaa ofisi safi, kubebwa kwenye gari na nini. Mimi sijakataa kufanya kazi, wewe unanijua kabisa. Sasa niletee kimbelembele chako, kwa sababu naona kabisa yani vichumvi chumvi unavyovitia vidimudimu, ili mradi tu mimi nifukuzwe kazi.
Nikajua mdomo uliokuwa nao na bosi pia umemshika. Lazima nimwambie bosi, hutaki kufanya kazi. Unajidai kwamba umevaa mavazi ya gharama na huwezi kufanya kazi. Nakwambia tena, malizia pesa zako katika kuvaa. Hutofanya chochote hapa mjini, utabaki tu kuvaa. Nakwambia, unajidai kwamba yani wewe ndo umekuja wifi yake na bosi alikuwepo na mawifi wengi kabla yako. Usitake kujishaua, huyo kakako mwenyewe pesa hana, tunajua kabisa anapozitoa kwa bosi wetu.
Unajua, nikawa najiuliza huyu anakasirika kwa sababu gani? Sasa napata majibu, kumbe shida yako ni mimi tu kuwa wifi wa bosi. Kwa taarifa yako, ngoja nikuambie kweli, kakaangu pesa hana. Unafikiri anazo pesa? Tunazitoa katika hizi kampuni, lakini ana mali safi ya kumfanya bosi mpaka akahangaika. Upo nyonya. Na kwa taarifa yako, ukifikiri kwamba kakaangu ataachika, aachiki. Pale ndo kafika. Na hii kampuni tutajaa wote ambao hatujawahi kusoma. Wewe uliyesoma ukaweka miguu kwenye maji. Aliyekuambia kwamba watu wanaangalia elimu nani? Watu wanaangalia maujuzi.
Eti watu wanaangalia maujuzi. Wewe ukiangaliwa kweli wewe una ujuzi wowote? Yaani wewe ulivyo hivyo, kichwa chako hakina kitu huko kichwani, yani ni sifuri. Naanza kukufundisha kama mtoto, utasema nalipwa pesa ya ufundishaji, alafu nataka kujidai una ujuzi. Kwa ujuzi gani haswa? Ndugu yangu, shukuru Mungu, kaka yako kaolewa na wewe ukapata kibarua. Wacha kujidai kama vile mtu ambaye mwenye nacho. Una chochote? Mpauko wewe, umevaa mavazi ili ung'ae.
Ah, jamani, watesi mnaumia, watesi mnaumia. Nakwambia na bado utaumia. Na hilo shati lako la ugoro, wenzako wanavaa mashati ya ung'aafu, basi hata waonekane. Ndugu yangu hujaolewa, unavaa nguo zimefuba kiasi hicho, nguo zinafanana na udongo, alafu unataka nini? Nani akupende? Nani akuone? Alafu utakuja kulia hapa, oh, sionekani, oh, sitongozwi, oh, sijui kitu gani. Hebu niondoke bwana, mtu mwenyewe una mikosi wewe.
Fina rafiki yangu, nashukuru sana. Zawadi nimeiona na kweli nimeifurahia, lakini pia asante kwa kujitoa. Unajua kama sio wewe kunipushi, sijui hata ingekuwaje. Rafiki yangu, nashukuru na nafurahi sana kuwa na rafiki kama wewe. Unafurahia kila hatua katika maisha yangu na unakuwepo na mimi. Kiukweli mimi nimebarikiwa, naweza kusema hivyo. Nimepata marafiki ambao wenye mapenzi ya kweli. Tuko pamoja sana Ana, na sio leo tu, hata vile unavyokwenda, utakapopata shida, utakapokuwa huko ukaona mambo yanakuwa magumu, tambua kwamba una dada na dada mwenyewe ndo mimi. Una ndugu, jamaa na marafiki pia. Sikiliza nikwambie Ana, katika haya maisha mimi nimekutana na wewe. Sikuwa na mtu wa karibu katika maisha yangu zaidi ya baba yangu, lakini naweza kusema kwa sasa nimepata ndugu mwingine. Nafurahi kwa kweli kusikia hivyo, inanipa moyo. Hata mimi pekee nilikuwa zaidi ya yule mdogo wangu na mama yangu, hakuna mtu mwingine. Unajua, kwa kweli baada ya baba yangu kufariki, familia yake ilitutenga kabisa na kutufukuza hata katika nyumba yake, na wewe unalijua hilo. Kwa hiyo mimi niseme nina furaha, najiona mtu niliyebarikiwa kuweza kupata mtu ambaye anakuwepo na mimi wakati wote ni jambo zuri. Rafiki yangu, huku unakoelekea sasa ni kwenda kulia. Hebu tuachane na hizo mada, tule, tunywe, tufurahi. Hasa katika kipindi hicho nina muda wa kuweza kukaa na wewe. Unajua kuna kipindi nitafika nitashindwa kukuchukua kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Itabidi uende nyumbani ukamwandalie mume wako, ukafanye hapa na pale mambo ya familia, na mimi nitakuwa sio rafiki tena kwako hivyo, si unajua? Da, usiseme hivyo Fina, unanifanya kama naenda kifungoni bwana. Ni ndoa tu, utakuwa bado tunaonana, lakini pia nimemkumbuka baba yangu, nimetamani angekuwepo kwenye harusi yangu.
Nilikuwa nakutania rafiki yangu, hauendi kifungoni, ni ndoa tu, na usijali, baba yako hayupo pamoja na wewe sasa hivi, lakini anakutizama na anaishi katika moyo wako. Kwa hiyo tutakuwepo naye siku hiyo katika hiyo shughuli, usiwe na shaka. Zubeda, unajua nilikuwa sijajua ni kitu gani ambacho unachokizungumzia. Yule msichana mgeni anaitwa Mohana, kwa kweli ni msumbufu. Unajua ukijaribu kumwambia kitu hiki, naye analeta kitu kile. Hili ni tatizo katika kampuni yetu. Itabidi nikae na bosi Pati aweze kuzungumza naye, kwa sababu kama mtu utakuwa unampangia majukumu yake na yeye anasema kwamba hicho sitofanya, kile sitofanya, kile nitafanya, hiyo yote ni kwa sababu anajua kuna mtu nyuma yake.
Mimi nilikuwa nikiongea naonekana mjinga, msichana na maneno tena maneno ya kashfa, lakini pia anavaa nguo za kutokea jamani, nguo anaenda kuvunja sijui wapi, sijui ndo sawifi yake ndugu yangu anampa, anakuja kututokoshea. Nakwambia kanchamba ule msichana, kanichamba, sijui hata nisemeje. Neta, sura yangu naona yani ikiwa mbele ya ule msichana ni kama ni matope. Mimi mwenyewe naelekea kushindwa kumfundisha kabisa.
Unajua Zubeda, tatizo lako umezoea kubishana sana. Kwa hiyo ndo maana nilikuwa najua tu kwamba nyinyi mnabishana, lakini nilipomuita nikawa namuuliza maswali, vitu alivyokuwa ananijibu, alafu ana confidence ya hatari. Jamani, mimi sijui kwa nini Pati ameenda kuingia katika hii familia. Hii familia inaonekana ni walokoloko kabisa, watu wa kijijini. Anawezaje kuwaleta katika kampuni bila kuwa na elimu yoyote? Wangetakiwa wafagie na kutengeneza chai.
Naona sasa unaongea kitu nilichokuwa nataka kuongea. Nikikwambia mimi yule mlugaluga uelewi. Nakwambia Pati sijui ana shida gani, sijui wanaume wa maana wa mtongozi anaangukia kwa vikaragosi jamani. Eti yule Nestori ni mtu wa kupapatika. Pati mzee mzima kakoma mpaka maini, anaenda kuanguka kwa ule mtoto. Angalia vitu alivyotuletea ofisini, vitu ambavyo havijasoma, vitu ambavyo ni viduazi, vinatupeleka puta hatari. Na bado nakwambia kwa michambo ile tutachambika sana.
Ha, tuchambikeje? Kwa kweli mimi nitashindwa mambo ya Uswahili. Nitamwambia mwenyewe bosi, siyawezi.
Hivi we mlinzi mwenye kichwa kikubwa utasema tanuru la moto, umeshindwa kabisa kumruhusu mgeni wangu akaja akaniona. We ni kama nani hapa? Umeajiriwa tu na babangu na kulipwa, huna chochote cha kuweza kufanya hapa, lakini unavyojidai wewe ni kama mdosi wa hapa. Hivi una akili timamu wewe, mfungwa mageti? Unawezaje we mzee tena unamfukuza mtu hata kabla hujajua hata ni kitu gani ambacho anachoniletea? Una wazimu kichwani mwako au wadudu wanatembea katika kichwa chako? Unafikiri hapa ni nyumbani kwako?
Hivi we mtoto unanitukana mimi kweli? Unanitukana mimi? Hebu sikiliza nikwambie, utoe miwani yako kama kobe hapa. Huyo kibaka mwenzako hapa hatoingia. Na kama unaleta vibaka tu huku ndani, kwa taarifa yako, leta watu ambao wamevaa vizuri, watu wamenyoa vile nywele vimenyanyukia juu, utasema mtungi wa gesi ambao umejazwa kingongingo au kibwebwe. Wewe kuwa na adabu na mimi, sio mtoto mwenzio.
Adabu gani? Adabu utaipata nyumbani kwako, kwa watoto wako na familia yako, sio hapa. Hapa we ni mfanyakazi ndururu mmoja wewe, siafu sisimizi, takataka wa kupondeka wewe. Unataka kusema nini wewe? Kwamba kibaka wewe unamjua kwa sura? Wewe mwenyewe mbona umekaa kama kibaka? Kijakazi wa babangu wewe, mchafu kuoga. Sasa kwa taarifa yako, aje siku nyingine hapa umfukuze, ndipo utakaponijua. Unaniletea tabia za ajabu hapa.
Nisikilize wewe msichana mafundefunde mwenye vitako vibaya, utasema vile vichungwa vilivyooza. Sasa nisikilize, hatopita mtu wa ajabu hapa. Mwambie ajue zile nywele zake zimekaa kama vile mwizi, anyoe, asilete uhuni huku ndani. Na ukitaka watu wapite hapa, waje watu wa maana. Ulishawahi kuona mtu ambaye amenyonga mkanda katika kiuno chake nikamrudisha? Uliwahi kuona mtu ambaye amenyoa smart nikamrudisha? Leta majambazi hapa, mje muibe, naiba mpaka vijiko.
Nikiendelea kusimama hapa utaniuzi tu na komwe lako hilo, utasema kisima kilichotobolewa vibaya. Karibu. Na wewe ni nani?
Mbona umeweza kuingia mpaka katika ofisi? Una kazi gani hapa?
Ah, kwani wewe nani mwenzangu? Nimekuja hapa nimeomba pale kwa mlinzi, nikamwambia nataka kuja kumwona mume wangu, ndo nimekuja tena. Mimi ni mtu ambaye ninamiliki mume wangu, nimekuja kumwangalia ufanyaji wake wa kazi na kina nani ambao anaishi naye huku. Ah, kumbe ndo nyinyi visichana vidogo vidogo, ndio maana anakuja analetea jeuri. Kwa taarifa yenu, kama kuna yoyote ambaye anatembea na mume wangu aanze kujisalimisha mapema mapema kabisa, kwa sababu mwenye mume ndo kwanza nishaingia nishati ya maguu.
Umechanganyikiwa wewe mwanamke. Unakuja katika ofisi za watu. Huyo mume wako kukueleza kanuni za ofisi hii? Amekwambia tu unaweza kuja na kuja kupiga kelele hapa? Kama ni dhahabu ungeiweka kwenye mfuko, na wala hapa ofisini siwepo. Unanisikia? Tafadhali nitakuomba utoke. Huyo mume wako mtakutana nyumbani, ama mtapigiana simu mkutane huko nje, lakini sio ndani ya hii ofisi. Nadhani umenielewa. Unaweza kutoka sasa hivi kabla sijachafukwa.
Kwani unanifukuza kama nani eh? Nishasema tena nimekuja kumwona mume wangu. Wewe unaniambia niondoke kama nani? Nani wewe? Mbona unataka kunipanda kichwani? Mbona unataka kunianzisha mashetani yakapanda yakataka kuchangamka? Sikiza nikwambie mamdogo, sina kazi na wewe, na kwa taarifa yako, kama wewe ndo kimada wa Shafii, mke wake halali, nimefika, naitwa Kulthum. Mtaani wananijua, nimechamba, nimesema, nimeparamia, kila kitu naweza kufanya. Sasa jichanganye, hizi kompyuta ambazo ziko hapa zitakufunika zote.
Ama kweli, no wonder Shafii na mke wa namna hii. Ah, he. Sasa sikiliza nikwambie mama, mamdogo, shangazi, kuchambana ni mtaani kwako, hapa ni ofisini kwangu. Wewe na Shafii mtakutana huko, nimeshakwambia. Mlinzi, njoo nitolee hii takataka.
Unajua Emily, nilikaa nikafikiria njia yangu, nikaangalia, nikaona kabisa hakuna mtu ambaye anaweza kunisapoti mimi. Hata yule mamangu wa kambo hataki kabisa niweze kuwa na maendeleo. Niliamua kumkubalia mzee Karungu, sikuwa na njia nyingine, lakini naona tokea nimemkubalia maisha yangu yanaenda vizuri, ananitunza na kunipatia kila kitu. Na pia nimemwomba mzee Karungu aweze kunitafutia fani yoyote niweze kufanya chochote, sitaki kukaa ndani.
Rafiki yangu, uamuzi uliochukua ni uamuzi mzuri. Kama unaona unakupa furaha, mimi nakusapoti 100% kabisa, kwa sababu tunajua namna ambavyo ulivyokuwa unaishi kwa mama yako wa kambo, lakini kama mzee Karungu anakutunza na kukupatia kila kitu unachokitaka, ni jambo jema, ni kitu kizuri. Rafiki yangu, hongera kwa kuwa mama mwenye nyumba. Ndio maana yule mzee siku hizi hata anisumbui tena, alianza kunisumbua pale chuo.
Sisemi uongo, kwa kweli kwa sasa nimekuwa mtu mwenye furaha. Yule mtoto wake tu ndo mtu pekee ambaye ananisumbua, lakini ni mtu mzima, haniumizi akili hivyo. Naweza kupambana na kufanya yaliyokuwa muhimu kwangu. Rafiki yangu, haya maisha imebidi niyafikirie kwa jicho la karibu, kwa sababu nisipofanya hivyo, basi kila kitu kitapotea katika mikono yangu. Ndiyo maana
Wala hata usijali rafiki yangu, mimi nafurahi kwa wewe kuwa mama mwenye nyumba, lakini nilikuwa nawaza nimekupeleka sehemu mbaya, lakini maadamu umesema kwamba unaishi kwa furaha sasa, mimi nakutakia kila la heri, na huyo mtoto wake wala hata asikusumbue. Yule ni mtu mzima, anawezaje kukusumbua wewe? Sio mtoto mdogo, ni mtu ambaye anaweza kufanya mambo yake mengine. Sasa inakuwaje anakuja kuwaingilia nyinyi? Hapana, usiruhusu hilo. Lakini pia mpende baba yake, kwa sababu baba yake ndiye ambaye anakutoa katika hizi shida.
Ana dada yangu, nakwambia huko wote wanakusema, wote hawataki kabisa uweze kuwa katika hii ofisi. Wanasema kwamba una mdomo, kazi zenyewe kufanya ufanyi, wakija wakikwambia hiki we utaki, basi ni tafrani. Angalia ndugu yangu, usije ukafukuzwa kazi hapa wakati umeshaacha kule, alafu maisha yatakuwa magumu. Si unajua uko na mzee nyumbani kwako, kwa sababu mimi sitaki kabisa kukaa na ule mzee, ataniletea shida nyumbani kwangu.
Yaani Nestori ndugu yangu, ni kama umewasahau hao watu midomo tu, hao mimi hata hawanishughulishi. Wanataka mimi nifukuzwe kazi eti kisa sijasoma. Si nilisema ukweli kwamba sijasoma darasa la saba B?
Na nibeba maji kweli mpaka mgongo ukataka kupasua shati. Nakwambia tena, na hawaniwezi bila kwambia, wala hata usiwe na wasiwasi. Unafikiri kwamba eti ndo kwamba Pati atanifukuza? Pati anifukuzi chochote. Mimi nipo sana hapa kakangu, wala hata usijali. Wewe si ndo bosi? Mbona tena unaogopa? Mbona mapafu yananing'inia au ushaharibu huko?
Mohana bwana, ndiyo ni bosi, lakini unajua katika kazi mimi sipendi mchezo. Napenda mtu ajitume. Na dadangu najua hata kama hatukusoma, lakini tunaweza kufanya kazi. Mimi naona swala kuu hapa ni kujituma na kufanya kazi kwa bidii ili tusimwangushe Pati ambaye ametuleta hapa. Najua watakuwa wanakukwaza, wanasema hapa na pale, lakini huu sio muda wake, ni muda wa kufanya kazi.
Kakaangu, wala hata usijali. Mi kazi mbona nafanya? Kakaangu, mpaka sasa hivi mi najua kusoma, yaani najua kuvitizama vitu hivi nikajua hiki nini. Kakaangu, maajabu haya jamani. Sikiliza nikwambie kakaangu, mimi kazi nitaifanya vizuri, tena naifanya vizuri kuliko hata hao waliosoma. We ngoja utaona, hawa tu roho zao mbaya, lakini mi nitazisafisha. Wakati mwingine mtu mwingine akiwa anakuja hapa ofisini watampokea vizuri. Mabaradhuli wakubwa hawa.
Mjomba, kulikuwa kuna umuhimu gani wa wewe kutoka hapa na kwenda kumfuata mpenzi wangu na kwenda kumtusi matusi yote yale? Tayari tumeshazungumza mjomba, umeshakataa mimi nisiweze kumuoa. Hujaniambia sababu, unaniambia kwamba kama hawapokei mahari hakuna kumuoa. Nimekubaliana na wewe, lakini kulikuwa kuna umuhimu gani wa kwenda wewe kwenda kumtusi yule mwanamke? Unajua ni mwanamke ambaye nampenda sana, na nimeshakwambia hilo mjomba, lakini sijui ni kwa sababu gani hutaki kunielewa. Mjomba, tafadhali muache yule mwanamke. Sasa yule msichana ameshakuloga, si ndio? Justin, unakuja hapa na kunikoromea mimi mjomba wako. Unasubutu kabisa kuweza kunikoromea mimi mjomba wako. Ngoja nikwambie kitu, yule msichana sio mtu mzuri hata kidogo. Wewe familia yake yenyewe haitaki hata aolewe, hawataki kuchukua chochote. Wewe unafikiri familia ambayo haitaki wewe uchukue kitu chochote ni familia ambayo inajua kabisa huyo ni bomu, tena bomu la Al-Qaida. Alafu umekuja kukaa hapa na kunipigia kelele. Mjomba, mwisho wa siku mimi nitakuona tu una chuki binafsi, na itabidi niweze kuacha hayo unayoyafikiria wewe na kuweza kuendelea na maamuzi ambayo unataka kuyafanya, kwa sababu kusema la ukweli, yule msichana mimi nampenda na ninaumia sana mimi na yeye tukiwa tumekosana. Kwa sababu gani tunakosana mjomba? Eh? Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuja na kukuletea mtu ambaye ninayempenda uweze kunisapoti kwa yale maamuzi ambayo mimi nitakayoyafanya, lakini sio wewe kuweza kupanga ya kwako mengine. Haitakiwi kuwa namna hiyo mjomba. Alafu unakwenda kabisa unaenda kumtukana. Ah, mjomba, sijapenda. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Utakapofanya maamuzi ya peke yako na kwenda kumwoa yule msichana wakati mimi sijapendezwa, hiyo ndoa haitokuwepo na baraka. Nakwambia tena, na likija likakupata kitu chochote huko ndani ya hiyo nyumba, usije ukanitafuta ukasema mjomba, sijui kimepanda kimeshuka, kwa sababu mimi sitokusikiliza kabisa. Unanijua mimi, nitakaa mbali, kwa sababu na wewe umeamua kwenda kufanya mambo yako ya kitoto bila kufikiria na ubongo wako. Mjomba, nipe sababu zinazoeleweka, lakini sio sababu za kutokupokea mahari. Mahari ilishasemekana itapokelewa endapo babake atakaporejea. Basi.
Kashata kashata imeyeyuka jamani. Sasa nani ambaye atakayenisaidia? Kashata huku mjini kumekuja kuwa mjini kweli kweli. Nimeshafukuzwa jamani. Ah, utamu wangu jamani. Nilijua nitaishi katika jumba kubwa, nitaleta hasira na kibesi kitaweza kunisaidia, lakini mama yule amekuwa mbaya, amenifukuza, naishi jamani kwenye mapango. Ah, kashata, inabidi nitafute kitu cha kuweza kufanya, la sivyo nitaumbuka. Wakija wakinibakua nitasema nini? Oh, mchezo utakuwa umekwisha. Inabidi nitafute kitu cha kufanya kashata. Maisha yamekuja kuwa magumu, nimepigwa na zoruba. Ah.
Hivi Magare, dada yangu, unaonaje tukaanza kushirikishana katika masuala mazima ya kibiashara? Kwa sababu unaona kabisa biashara unazifanya wewe peke yako, lakini utakaponielewesha kwamba hizo biashara zinafanyikaje,
Mimi niko tayari kuweza kukuonyesha mpango, kwa sababu unajua kabisa wakati tulizaliwa na mama yetu, mimi nilikuwepo na akili ya kuweza kufikiria na wewe ulikuwepo na nguvu ya kuweza kufanya kazi. Tunaweza kuviunganisha hivi vitu. Mwanamume mzima unakaa chini tu ni pepe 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 pepe. Unipe nini? Akili ya nini? Nani asiye kujua Norbert? Umekuja hapa kwangu unataka sasa hivi kuanza kunidanganya eti Mangare tufanye hivi, Mangare tufanye hivi. Nani asiyejua wewe hakuna kitu chochote unachokiweza? Unachokiweza ni kitu gani? Umekaa hapo unasubiri mimi nikapige vibarua nije nikupe pesa uweze kufanya biashara. Hivi wewe una akili timamu kweli Norbert? Norbert, tena nimesha kuchoka, nimekuchoka kupita maelezo. Unajua kabisa tatizo lako wewe Mangare ni wewe kuto kukubaliana na mimi, na ndio maana unatumia sana nguvu, lakini tungetumia akili kidogo, nguvu kidogo, ungeona mambo ambavyo yangeenda. Wewe huwa unanidharau, hata nikikwambia kitu chochote huwa unaniona kama vile ni mtoto mdogo ambaye anasema kitu, lakini mimi nataka tu kukusaidia. Najua hapa ni nyumbani kwako, unaweza kuamua chochote unachokitaka, lakini kama kaka yako akiamua kusimama mstari wa mbele katika kukusaidia wewe, hapo shida unaiona ni shida gani? Sasa badala ya kuleta hayo maneno ambayo unaleta hapa, leta pesa, leta pesa tuzione hapa. Unaongea maneno matupu bila chochote. Akili, akili hiyo akili imekusaidia nini? Imekusaidia nini? Eti nikuulize Norbert, imekusaidia kuja kukaa nyumbani kwangu na uzee huo na kula bure, hmm? Si ndio kitu ambacho imekusaidia? Wakati mwingine usiniite na kunieleza upumbavu. Mtu ambaye anaweza kueleza kitu chochote ni mtu ambaye ana pesa. Basi nyinyi wengine ni kufunga hiyo midomo. Ah, kiukweli sikupendezwa kabisa na kile kilichotokea. Yule mzee alinifukuza vibaya sana. Sikujua kama kwenu kuna ulinzi wa hivyo. Ungeniambia mapema. Nilipoteza nauli yangu kuweza kuja kule, alafu mzee ananitolea maneno mabaya kuliko. Najua pia lilikuwa lilachoma, lilinichoma kikweli mpaka nikanukia kama mbuzi. Kwa sababu hebu angalia, nimekuja nyumbani kwenu alafu naondoka tena. Nilivyokuwa mweusi hivi, si ninaendelea kuwa mweusi zaidi jamani? Ah, mtoto mzuri, usinifanyie hivyo wakati mwingine.
Pole nawe Abdalla, lakini wakati mwingine nawe usiupige simu. Umepiga simu mara moja tu, ungepiga zaidi ya hapo. Unajua yule mzee ni mjeuri, ni kama vile anajikuta kama vile yeye, kwa sababu tumemwajiri pale muda mrefu, anajiona kama vile anaweza kumpangia mtu yoyote maisha. Nisamehe sana, ilikuwa ni kosa langu. Lakini pia ngoja nikwambie kitu Abdalla, hawezi kukufanya kitu chochote. Wakati mwingine ukiwa unakuja, kabla hata hujafika pale nyumbani, nipatie taarifa. Unajua mimi nijua ni jana yake, alafu ukaja siku inayofuatia.
Nilikuja nikufanyie surprise mpenzi wangu, si unajua tena mapenzi shatashata, lazima ufanye surprise. Ndio maana sikutaka kukupa taarifa. Baada ya wewe ule usiku kuweza kukasirika kwa mimi kutofika, nikasema ngoja niende nimpelekee mpenzi wangu machokoleti manini, kwa sababu najua ni vitu unavyovipenda. Nikawa nimebeba na savana kadhaa, lakini sasa nimefika pale, nakwambia nilifukuzwa kama mwizi, nilijisikia vibaya. Afu ule mzee kabisa ananiita mimi kama kibaka. Mimi naweza kuwa kibaka kweli mimi?
Pole bebi, lakini akijaribika kitu, tafadhali hebu nipatie basi hizo zawadi, eh? Usije ukaniambia eti hizo zawadi ulipeleka sehemu nyingine baada ya mimi kuto kuzipokea, kwa sababu sitakubaliana nalo. Unajua kwa kiasi gani napenda chocolate, na kweli umenijua vizuri Abdalla. Wewe si ulisema babako ni tajiri? Basi unioe. Unajua kakaangu anaoa, kila mtu anamtetemekea, na mimi nikiolewa katika familia tajiri, kila mtu atanitetemekea.
Kuoana tena Ria ni sasa hivi? Si hata mwezi hujaisha tokea tumekutana. Ni kweli babangu ni tajiri, lakini aishi hapa, yuko nje. Ina maana uko tayari kuacha familia yako na kwenda na mimi nje ya nchi?
Sasa mwezi uishi wa nini jamani Abdalla? Unanisoma mimi nini? Mimi ni kitabu, kijarida, kigazeti au kitu gani? Umeshanijua. Katika siku zote ambazo umekaa na mimi umeshanijua tayari. Mimi niko tayari kwenda kuishi nje ya nchi. Naachaje kwa mfano? Ah, wewe, hebu panga mipango. Usije ukakuta tu yani unanichezea chezea hapa. Ah ah, nje ya nchi tunakwenda sote.